Mpaka hapa inshallah tutakuwa tumemaliza, na alhamdulillah nimepata ripoti kwa kuna wengine walikuwa washamaliza kabla sisi hapa. Hivyo ni jambo zuri, na jumla ya yote makusudio ya kusaidiana katika kaida ni mtu kufahamu kusoma yeye mwenyewe, na inavyotakikana ni kuwa kabla hujasoma kalima kwenye Quran tuseme, ama kwenye maandishi ya matni za tauhid ama fiqh ama vitu vingine, kabla hujasoma lile neno lazima ujue utasoma vipi, la somwaje. Je, kuna herufi ya kuvuta hapa ama hakuna? Kama iko, kwa nini ninavuta? Kama hakuna, ni zile ambazo za kuvuta, kwa nini sivuti? Kwa hivyo kwanza, kabla hujasoma kalima lazima uwe ushajua kwa nitasomaje. Kama vile masomo mengine ya shule vile, mtu kabla hajasoma neno ashajua mimi nitasomaje. Na kwenye Qur'ani ni hivyo hivyo, ngana kaida ujue hapa nitavuta, hapa sivuti, hapa nitakaza, hapa sikazi, hapa nitakaza nivute, hapa nitakaza lakini sivuti, hapa nitaingiza tanwin kwenye ra kisha sivuti. Hivyo ukishajua hilo, basi kwenye Qur'ani itakuwa wewe unarekebishwa makosa madogo madogo, sababu kuna makosa ambayo huwezi kuyajua. Na baadhi yetu kama sikosei, tulikuwa tushasoma Qur'ani huko nyuma, tushasoma Qur'ani vile ambavyo tunajua sisi ama vile tulivyosomeshwa katika madarasa nyingine. Kwa hivyo kuna makosa kama ya idgham bila ghunna, idgham bila ghunna mun tanwin na lam ama nusukun na zile herufi sita za idgham, herufi mbili zile idgham bila ghunna, nun na ra. Kwa sababu watu washazoea, wewe utakuwa ushazoea, ushasoma ile kalima makosa kwa kudhihirisha tanwin ama nun sukun ama kwa kuweka ghunna, sababu ulikuwa hujui. Sasa ule ulimi umepinda kwenye kusoma makosa, ule ulimi umepinda kwenye kusoma makosa. Sasa ili urekebishe, kwanza nitakana ufahamu kuwa hapa naingiza tanwin ama nun sukun kwenye ra ama kwenye lam pasina kuweka ghunna. Ushajua lile kwa hapa nitakana niingize nun sukun ama tanwin kwenye lam ama kwenye ra, ni nusu ya kurekebisha. Sasa unajitahidi, na siku zote nawahusia wale ambao hawajakuwa wasomaji wazuri wa Qur'an, kwenye kalima idgham bila ghunna isome kwa herufi kwanza, kabla hujaisoma kuichanganya, isome kwa herufi moja moja, ndio utapata ule uhalisia wa kusoma lile neno. Vinginevyo utakuwa wasoma makosa. Maanake makosa mengi mimi nimegundua katika naweza kusomesha Qur'ani muda mrefu. Sasa kila anayekuja kwangu lazima aanze qaida. Toka nasomesha qaida Hasanul Qawaid ambayo haina taujihat, alhamdulillah tulivyopata hii qaida Nurania ya taujihat hatukupata tabu. Kwa hivyo kila anayekuja utakuta makosa, wallahi thumma wallahi, utafikiri wale watu walisoma darasa moja, maanake makosa yao ni yale yale kila sura, tena kila sura makosa ni yale yale. Kuvuta pasipovuta, utakuta yule mtu labda ulimsomesha miaka miwili nyuma, akija mwingine anasoma sehemu ile ile, kosa vile vile, mpaka wao wanawatania, nawaambia labda nyie walimu wenu wote walisoma madrasa moja kisha akatawanyika. Maana mtu anatoka Kisumu anakuja Mombasa, unamsikiliza sura anasoma kosa lile lile la mtu aliyetoka Lamu. Kwa hivyo hii ni kuonesha kuwa kana kwamba wale walimu wote kule nyuma waliokufa Allah warehemu, na ambao wako hai Allah wahifadhi, awaongoze, tuongoze na sisi, lakini walisomesha Qur'ani sijui kwa ujinga ama nao walipokea vile vile kutoka kwa mashehe wao. Kwa hivyo bidii inatakikana mtu aweze kusoma kwa herufi. Ukishajua kusoma kwa herufi basi khalas. Na mimi nimeambiwa kwa alhamdulillah wengi waliohudhuria hapa ni watu ambao wako kwenye vyuo vikuu kama sikosei, ama vyuo vya nini sio maita Tanzania. Kwa mimi ninachukulia kuwa ni watu ambao wana akili. Na huwezi kwenda chuo kikuu kama huna akili. Ni mtu ambaye alhamdulillah Allah amemjalia akili nzuri. Kwa hivyo unapopata maelezo tu kwenye qaida, biidhnillah, kwa bidii yako Inshallah utaweza kusoma Qur'an, itakuwa ni yale makosa kidogo kidogo kurekebishwa. Pate mwalimu mzuri akurekebishe. Baada ya muda, labda miezi mitatu minne, utakuwa msomaji ambaye unaweza ukasoma kwa makosa madogo madogo kurekebisha. Kwa hivyo inshallah mimi nafikiri itakuwa leo nimemaliza, na si ajabu pia nikageuza, manake kule tumeacha majukumu, tumesimamisha majukumu kwa muda ili kuja hapa tusaidiane kwenye kaida, alafu turudi kwenye majukumu yetu inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.